Yako.
Safi, habari yako?
Kwa faida ya mtu ambaye anatazama Mpenja TV, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Nandi Jeyala.
Mnandi Jeyara kutoka Chamazi. Hii ni safari ya wapi?
Hii ni safari kutoka Mamboleo B Temeke.
Kutoka Temeke.
Tawi la Skadi of Fire.
Si mbali sana kutokea hapa.
Ni mbali kidogo, kuna kilomita kama 15 hivi mpaka kufika hapa.
Siku ya leo ni mchezo wenu Simba dhidi ya Tabora United. Mara mwisho Tabora kufika hapa katika uwanja huu wa Azam Complex walicheza na wananchi na wakafungwa goli moja, ulionekana kama ni ushindi mwembamba. Kwako na timu yako unatazamia kwa mchezo aina gani?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini pia utakuwa mzuri kwa sababu Simba sasa hivi imerudi kwenye ubora wake ule ambao tunaufahamu kwa muda mfupi. Sababu Juma Mgunda ni mtu ambaye anaweza kukaa na watu hata kama wana utindio mgumu wa ubongo, lakini ndani ya siku tatu wamenyooka, anaenda nao sawa. Yaani lugha gongana, lakini wanaongea lugha moja sasa hizi.
Ukiwa na maana kwamba kocha aliyepita wachezaji walikuwa
Wachezaji walikuwa waendi nao sawa. Kwanza ana asili ya ukali. Kocha ukishakuwa na asili ya ukali, maana huwezi kukaa vizuri na wachezaji kwa sababu wanakuwa wanakuogopa. Hata kuna sehemu kukuuliza anashindwa kukuuliza. Lakini huyu anafurahi nao muda wote. Na ndio maana unaona watoto wanapewa nafasi, lakini bado wanajituma na wanajiaminisha. Kwa hiyo kocha huyu anastahili kupewa Simba moja kwa moja, sio kumpa kama hivi kwa dharura wakati hali ya hewa imechafuka ndio unampa Mgunda timu. Huku ni kumkosea Mgunda.
Mchezo uliopita hapa ambapo mlikutana na Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar. Tuliona mwalimu Mgunda aliingia na ingizo la vijana wengi. Pengine kile ambacho alikifanya kwenye mchezo uliopita unakitegemea tena katika mchezo huu wa leo?
Tena itakuwa mara mbili yake kwa sababu Tabora na Mtibwa Sugar ni madaraja tofauti. Tabora wana mapro kama Simba. Mtibwa Sugar wachezaji wa kigeni unaweza kukuta labda mmoja au wawili, lakini hao Tabora wana mapro wamekamilika, ni wamesajili nao 12 kama sisi. Kwa hiyo ni timu kubwa pia kwa sababu imesajili mapro kutoka nje. Kwa hiyo naamini leo mchezo utakuwa mzuri na boli leo itatembea vizuri.
Na unategemea pia kuona ingizo la vijana kama ilivyofanyika katika mchezo uliopita?
Ya, kwa sababu huyu ni muamini wa vijana, sio mara ya kwanza. Hata pale mwanzo alipopewa Simba alifanya hivyo hivyo na akawapeleka makundi, akaruhusu goli moja tu mpaka Simba inaenda makundi. Kwa hiyo huyu ni kocha ambaye anajua jinsi gani ya kucheza na vijana. Hata hao wazee anajua jinsi gani ya kucheza. Hata mechi iliyopita unaona kina Saido wameanza, kina Onana, mwisho wa siku akawabadilisha, akaingiza vijana. Tena kipindi cha pili ndio boli ilitembea zaidi walivyocheza vijana tupu. Nadhani mwenyewe uliona kwamba huyu kocha anaweza kukaa na wachezaji ambao hata wale ambao wana ugumu wa kichwani, huo kichwa kigumu, lakini anawarekebisha, anakaa kwenye njia. Na maana nikwambia hivyo, huyu ni kocha zaidi ya Benchika. Ya, ila viongozi sasa hawawaamini wazawa, ndio shida yao. Sababu huyu saizi unajua analipwa nini? Huyu hana mshahara huyu. Huyu analipwa posho.
Analipwa nini?
Huyu anapewa posho kwenye timu kubwa. Huyu sikapelekwa kule timu ya kina mama. Kwa hiyo kaletwa huku kwa dharura ili tuone je, emergency, yani kwa dharura.
Emergency. Kwa tunaweza kusema kwa tafsiri hiyo Mgunda ni kocha wa emergency.
Kocha wa emergency, lakini sio official. Hata mwanzo hawakumpa kocha mkuu, walimpa akaimu mpaka hapo atakapoletewa mkuu. Akaletewa mkuu afu yeye akaondolewa. Niliamini angebaki kwa kocha msaidizi, sikuamini kama angemuondoa. Lakini mwisho wa siku sasa wao viongozi wakamuondoa, wakamleta mtu mwingine. Leo hii sio Matola kwa kocha msaidizi na wageni. Wa kuwa kocha msaidizi ni huyu, kwa sababu huyu profession yake ni kubwa kuliko Matola. Matola saizi anaendelea kusoma ili mradi naye akae kwenye njia.
Hapo sasa mimi na swali nataka nifahamu kutoka kwako.
Yeah.
Kwa wewe unavyoona professional ama kwa namna ambavyo walimu wao ulivyo Mgunda na mwalimu Benchika, nataka uniambie fikiri nani, alafu nitarudi tena kukuuliza kitu.
Mimi binafsi nishai kusema toka mechi ya dabi ilivyoisha tu. Nikasema kabisa ukiniwekea Robertinho, ukiniwekea Benchika, ukiniwekea Juma Mgunda, mimi naondoka na Robertinho na Juma Mgunda.
Hapo nimekuuliza kwa Benchika sasa na Mgunda.
Benchika na Mgunda maana mimi naondoka na Mgunda moja kwa moja.
Kwa tafsiri hiyo kwamba Simba wasitafute kocha mwingine,
Ya, haina ubishi. Yaani Simba saizi wanahangaika, nasikia kina Ibenge wanataka kuja, lakini mimi binafsi huu ni wakati wa kuamini makocha wetu wazawa. Mamelodi wamemwamini mzawa yule pale na timu yao naiona inacheza finali.
wamwamini au wampe nafasi moja kwa moja?
Wampe nafasi moja kwa moja. Yaani sio kumwamini tu kwa kumwachia timu kipindi kama hiki. Wampe timu moja kwa moja. Kwa sababu kama kaachiwa mechi ya kwanza, timu imecheza mpira kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Simba umeiona inapiga mpira ambaye mimi sijawahi kuona. Minazi kaambia mpira huo mimi hapana. Minazi sisi kwetu ipo Tanga. Lakini hapa mimi hamna shamba la minazi. Hapa ni hiyo ni uwanja wa kucheza mpira. Nataka boli itembee kama slogan yangu. Na kweli alivyokuja hapa boli imetembea. Na matokeo tumepata na hakuruhusu goli. Maana wamepata clean sheet Simba. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Juma Mgunda ni bonge la kocha. Lakini Benchika hawa akasema hawafundishiki. Sasa ndio alivyosema. Alivua kofia kule, liti kule. Akatoa akaeka pembeni, anaona haelewi nini kinaendelea. Maana pale uwezo wake wa kufikiria umefika mwisho. Na ndio maana akatafuta sababu, si mke wangu si anaumwa. Hivi mke wako akiumwa ndio uvunje mkataba? Akati yule anahitaji ahudumiwe kule hospitali, anahitaji pesa. Wewe unavunjaje mkataba afu usema nikamhudumie mke wangu?
Ameenda kumuuguza, lakini pamoja na benchi la ufundi walienda kumuuguza.
Yeye ndo doctor. Yeye ndo doctor. Sasa hiyo ndo siasa ya mpira wa Tanzania. Hata wao viongozi wetu wamesema hivyo hivyo kwamba ameomba kuondoka kwa matatizo ya kifamilia, mke wake anaumwa. Mimi hicho kitu hakiwezi kuingia akilini kwa sababu mimi binafsi siwezi kuongopewa. Hii ni digitali ujue, sio biology. Kwa hiyo sio muda wa kuongopeana. Yule ameondoka, uwezo wake umefika mwisho. Sababu wameingia mkataba achukue ligi kuu, FA hapa ndani na nusu finali Champions League.
Lakini amewapa makombe mawili mpaka sasa.
Makombe mawili. Yeye kombe moja tu la kule Muungano, kombe lile la Ngao ya Jamii alikuwa Robertinho.
Robertinho.
Ya, kwa hiyo kombe lake ni lile la Muungano ndio anafurahi nayo. Maana anaposema kila anapokwenda lazima apate kikombe, hata kikiwa cha chai, lakini akipata kikombe anafurahi anaondoka.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo hakuna chochote alichokifanya Benchikha.
Hakuna chochote alichokifanya kwa sababu katoka kwenye Tanzania bara kaenda visiwani kule. Kule kuna wala ulojo kule. Sio sisi. Sisi huku bara tunakula vitu vigumu vigumu tofauti na kule. Sisi hatuna ulojo hapa. Sawa? Kwa hiyo kachukua kikombe chake cha chai kaondoka nacho huko kwao kwa Algeria huko.
Kwa tafsiri hiyo Benchikha si lolote, si chochote.
Mimi nilisema na nitaendelea kusema Benchikha amepewa nafasi ya tatu barani Afrika. Kuna watu wanaoshindwa kutambua. Wewe umepewa nafasi ya tatu, timu yako kwenye top 10 haipo na imechukua ubingwa. Hivi mwenye akili sawa sawa anaelewa hapo? Umepataje hiyo nafasi? Labda ni nafasi kapewa kwenye kikombe chao kile. Mshindi wa klabu bingwa na washirikisho walicheza kikombe chao kile cha Super Cup, ndio hicho alichukua kwa funga National. Labda ndio kapewa kocha bora kwa sababu kafunga National. Lakini sio kwa ajili ya kuchukua kombe la shirikisho. Alicheza finali nafasi ya 17. Wewe unachukua ubingwa kwenye top 10 ya upo. Hasa timu gani hiyo?
Kwa hiyo tafsiri hiyo Benchikha na mwalimu John Raphael Bocco hawana tofauti.
Hawana tofauti. Mimi naona wale wale tu kama Bocco kwenye timu ya under 17 huko. Hawana tofauti kabisa. Ila tu kwamba sisi tuna miamko na ngozi nyeupe. Ngozi nyeupe hazijawahi kutuvusha sisi. Toka miaka hiyo Simba alishacheza semi final 74 tukiwa na kocha Mzirai Mzawa. Simba amecheza finali ya kombe la Kafu mwaka 93, sawa? Nikiwa na kocha Mzawa Kibadeni, lakini kocha wa kigeni wote tumeishia robo finali. Hakuna alovuka robo finali. Sasa utaniambia wao wana jipya gani? Hao kwangu hawana jipya. Lakini wao wenyewe wana maamuzi yao, kwa sababu sisi tunazungumza kama wanachama, kama mashabiki wa Simba, kuwapa maoni yetu, lakini binafsi wao wana mapendekezo yao. Huwezi jua kocha kigeni unamleta kuna kitu gani wanakipata kwao. Mimi naamini kwamba kocha bora ni yule ambaye anakuta kikosi bora. Wewe unamleta kocha bora afu wanafunzi waliokuwa hapo wa kuanza kuwafundisha hiyo sio yeye, atakafuta watu ambao tayari wako kwenye daraja. Huwezi kumchukua kocha wa mwalimu wa sekondari unakuja kumpa watoto wa darasa la kwanza, unamkosea heshima yake. Inatakiwa uende na daraja lake. Kwa sababu Simba wachezaji wetu wapo wenye daraja la juu, lakini kuna watu wa daraja la kati na wapo wenye daraja la chini. Tuna madaraja haya matatu. Kwa hiyo yeye kocha anataka wachezaji wa daraja moja, ndio maana katoa ripoti mapema, anataka wachezaji wa bilioni 4. Sisi tushafikia kusajili wachezaji wa bilioni 4.
Bado nyie hamjafika.
Sasa yeye anataka wachezaji ambao tayari wapo kwenye njia yake, kaa pale tu mchezaji akishinda yeye anapata jina, akizomba uwezo wake wa kufikiria.
Kwa tafsiri hiyo na maneno nayoongea kwamba kwako Benchikha sio Benchikha
Sio kocha wa kufundisha Simba. Yule kocha wa kufundisha timu ambayo tayari zishaonyesha mwanga mkubwa, yani mapro tupu. Yaani kocha kufundisha daraja moja sio madaraja matatu. Lakini ukija kwetu lazima ufundishe madaraja matatu. Kuna wao wa chini waibue. Hao saizi wakati nao wawe sawa na daraja la juu. Kashindwa, ndio maana kavua kofia kaeka pembeni. Watu wakauliza vipi?
alitembea mpaka Peko.
Maana ile ni kuishiwa uwezo. Ukimwona mwalimu anafundisha anatoka jasho kichwani, maana uwezo ushapungua kichwani. Kila anachokifundisha maana anaona watoto akiingia akilini, kwa hiyo ndio kwa Benchikha. Sababu sitafute sababu, si mke wangu anaumwa, amefeli Tanzania. Kwa ametafuta kwa kujifichia, na viongozi wetu kwa sababu wanapenda siasa wamemfunika. Lakini sisi tunajua kocha amefeli.
Turudi kwenye mchezo wenu dhidi ya Tabora United. Mpaka sasa zimebaki dakika kadhaa kuelekea katika mchezo huu, lakini inaonekana namba ya mashabiki wa Simba ni chache sana. Pengine hii ni kawaida na nyie mliofika ndio wale ambao semaji aliwaita.
Wale wenye roho ngumu.
Roho zenu nyie ngumu sana nyie.
Wale wenye roho ngumu. Na kwa nini tunasema wenye roho ngumu? Sisi ni waeledi, ni watu ambao tunaitakia mema Simba muda wote. Unajua washabiki wa mpira wako aina nne duniani, sio Tanzania tu. Kuna mpenda timu, kuna mpenda rangi, alafu kuna mpenda mtu, alafu kuna mpenda mpira. Hao ni watu wanne tofauti. Kwa hiyo ukituchukua sisi ni wapenda mpira. Tunapenda timu yetu lakini tunapenda pia mpira. Lakini kuna mtu akipenda timu yake hata akifanya vibaya hawezi kuzungumza. Si unanielewa kwa makini? Huyo maana yake anapenda timu. Lakini kuna yule anapenda rangi. Mimi napenda rangi ya timu fulani basi. Na kuna yule anampenda mtu, awe kocha, awe mchezaji, awe kiongozi wa hiyo timu. Yeye akiona namna gani anakaa pembeni saizi, hawezi kuangalia hata mpira.
Wewe kwani Simba unapenda nini?
Mimi napenda mpira na pia naipenda timu yangu, na ndio maana unaona leo niko.
Kwenye timu yako unapenda kitu gani?
Ya, mimi binafsi napenda timu yangu kwa sababu timu yangu inapiga mpira mzuri na pia ndio timu yenye mafanikio hapa Tanzania na pia ndio yenye mafanikio nje ya Tanzania, kwa sababu mpaka leo hii tunapeleka timu nne kimataifa. Kwa mara ya kwanza Simba ndio amesababisha. Au majiant ambao wamechukua kombe mara 29, hakuna kitu chochote walichokisababisha kwenye nchi hii mpaka leo hii, pamoja wanakumbatiwa na nchi hii, lakini hao ndio wanaharibu hela za serikali.
Mafanikio ya Simba kimataifa na ya ndani
Ya. Na ya ndani pia, kwa sababu unapofanikiwa kule maana umefanikiwa hapa.
ndio
Sasa tumechukua kombe mara 2018, 19 quarter final timu 4 2020. Kwa mwaka huu mmoja tu.
mwaka mmoja.
Wao wamekaa ndani ya miaka mitano na Azam, wao kichukua mara 4, Azam mara moja. Wameshindwa kuingia makundi ya klabu bingwa.
Huyo mnyama Simba.
Na Manji. Lakini hao wananchi.
Okay.
Hao nawazungumzia wananchi miaka mitano, Azam mwaka mmoja, yeye miaka minne, lakini wameshindwa kuingia hata makundi ya klabu bingwa. Wameishia shirikisho misimu hii miwili 16 17 na hela ilikuwepo. Kwa hiyo maana hii sio timu ya mpira. Na hata sasa hivi nilikuwa nataka nishauri, ikiwezekana viongozi wetu waombe kule TFF kama inawezekana tutoke kwenye hii ligi.
Tuachie wenye ligi yao.
Kwenye ligi mwelekeo wake.
Tukae pembeni, sisi tusifocus kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu tuna African Football League, tuna Champions League, huko ndio ambapo sisi tunapaweza kwa sababu tumeenda na wao mpaka sasa hivi. Tumepigwa sisi nje ndani. Tumepigwa goli moja Benjamin Mkapa, tumepigwa mbili pale Cairo. Lakini wao hawakuruhusu goli Benjamin Mkapa, hawakuruhusu goli pale South Africa. Wameenda kwenye mikwaju ya penalti.
Tafsiri hiyo amewaletea nuksi.
Manake sio kutia nuksi. Natoa takwimu zilizokuwa sahihi. Wao manake wako nafasi ya 13 sasa hizi. Alafu Simba wako nafasi ya 7. Manake ukipiga hesabu hapo ukitoa tofauti tofauti ni nafasi 6. Kwa hiyo manake sisi bado ni bora kule.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana, tukutane mchezo ukimalizika.
Shukrani.